Leo nataka nikwambie kwamba iache iende, iache iende, waache waende, yaache yaende. Kwa nini bado unayashikilia? Ni mawazo ya kukatisha tamaa, ni watu wa kukatisha tamaa, ni mazingira ya kukatisha tamaa, ni vitu vya kukatisha tamaa. Ni lini utaviacha viende? Safari yako ya maisha, usipoachilia baadhi ya mambo, kila wakati utaishi kwa kujihukumu, kujilaumu, kujiona mnyonge, mdhaifu na asiyeweza. Kuna watu ukizidi kuwakalisha kwenye maisha, si kusema utafika kokote. Kuna mazingira ukizidi kuyaamini na kuyaweka kwenye maisha, si kusema utafika kokote. Kuna hali ukizidi kuziamini zitakuwa ni kikwazo cha maisha yako. Safari yako ya maisha unahitaji kutembea bila mizigo mizito. Yesu akasema, nira yangu ni nyepesi, mzigo wangu ni mwepesi. Kwa nini usibebe mzigo na nira ya Yesu ili usichoke? Watu wengi hapa duniani tumebeba watu ambao leo wamegeuka mateso. Tumebeba wachumba, tumebeba mahusiano, tumebeba biashara, tumebeba kazi, tumebeba partner ambao wamekuwa ni chanzo cha mateso. Ni lini utaachilia? Ni lini utasahau? Ni lini utasamehe? Ni lini utabadili historia ya kile kitu ambacho kimetesa maisha yako kwa muda mrefu? Unahitaji kuwa mtu huru leo. Unahitaji kuachilia leo. Unahitaji kusahau leo. Unahitaji kutokubali hali ngumu ya kimaisha kuzidi kuwa ni determinant wa hatima ya maisha yako. Wito wangu kwenye maisha yako ni kwamba wewe si mtu wa kawaida, ila unachohitaji ni kuachilia. Ni mawazo negative, yaachilie. Ni hisia negative, ziachilie. Ni njia negative, ziachilie. Ni marafiki negative, waachilie. Ni hali negative, ziachilie. Je, ni ndugu negative, waachilie. Usije ukakubali kubeba kitu ambacho kinakutenga na msaada wa Mungu. Usije ukajaribu kubeba vitu vinavyokuondoa katika tumaini la Mungu, kwenye imani ya Mungu, kwenye utukufu wa Mungu na ahadi za Mungu. Leo chukua hatua ya kiimani na kupa uhakika matokeo yake yatakuwa makubwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.